Shughuli ya kukamilisha mkataba kati ya kampuni ya Adani na ile ya serikali ya kusambaza nguvu za umeme ya KETRACO imeanza huku serikali sasa ikisema italipia gharama za utafiti na ukaguzi wa mradi.
Na meneja mkuu wa KETRACO John Mativo hata hivyo anasema kwamba wanasubiri ripoti ya ukaguzi kubaini iwapo kuna gharama zozote za kulipwa.
Siku mbili baada ya Rais William Ruto kutangaza kubadilishwa kwa mkataba kati ya Adani na kampuni ya KETRACO, shughuli ya kukamilisha zoezi hii imekuwa ikiendelea. Kwa mujibu wa meneja mkuu wa KETRACO Mhandisi John Mativo, utathmini wa gharama za awali za mradi huu unaendelea kabla ya Kenya kubaini endapo itagharamika au la. Shughuli hii ikichukua mkondo wa kisheria kukamilishwa.
The P had agreed was that any costs that are verifiable in terms of, yes, they have done an EIA, we know the cost of doing an EIA, those costs can easily be reimbursed back to the proponent. So those are the two areas that we have. The reimbursement part of it is per the clauses and the Act. And the Act also gives a maximum cap, and vis-a-vis in terms of arguing for a point of not paying.
Kuhusiana na gharama, KETRACO inasema imeanza kuangazia sehemu zisizokuwa na dhamana ili kumwepusha mlipa ushuru na gharama zaidi.
And the quickest investor to come on board definitely is local financing from Kenya. 27 billion, whether it's, we talk about insurance companies, we talk about pension schemes, SACCOs, to come together, form a joint venture, whatever kind of system, then they come and finance that. That becomes the quickest to even their level of doing diligence on the country itself, and on both sides become much faster to get undertaken. So that becomes the quickest way to move this project forward, to get internal investors to move forward.
Na haya yanapoendelea, KETRACO pia inasema inafanya hima kuhakikisha inasuluhisha uchache wa nguvu za kawi ili kukabiliana na tatizo la matatizo ya nguvu za umeme nchini.
Moving forward, what are the alternative areas of financing the projects? Because these are key projects that are really required by the grid in the shortest time possible as per our studies and our transmission master plan. Our target was to have these lines by 2027, so time is very short, time to make decisions is extremely short.
Kwa sasa Wakenya wanasubiri utathmini wa gharama kamili ya serikali ya Kenya kwa Adani kwenye mradi huu uliokuwa umepigwa upatu na serikali ya Rais William Ruto. Annabel Obala, Runinga ya Citizen, Nairobi.